بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jana tuliweza kukamilisha katika upande wa somo letu la fiqhi kuhusiana na ibada ya swala, kile kikao cha kwanza tuliweza kumaliza mambo yake. Leo insha Allahu taala tunaangalia hukumu tashahudi la akhiri, hukumu ya atahiyatu ya mwisho. Atashahudu al-akhiru rukunun min arkani salati, atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Atashahudi la awwal tulisema ni wajibu, ni lazima, sio nguzo katika nguzo za nini? Za swala. Lakini hii atashahudi ya pili sasa ni rukunu min arkani as-salati, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila, upande pia wa Ahmad ibn Hanbal wa Daud al-Dhahiri, wa qawlun inda al-Malikiyya, pia ni kauli kwa upande wa Imami Malik. Wa bihi qalat ta'ifatun min as-salaf, na vile vile kauli hii wameisema baadhi ya maulama waliotutangulia. Wakhtarahu Ibn Baz, na ameichagua kauli hii vile vile mwanachuoni Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen, na mwanachuoni Ibn Uthaymeen. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 462, wa fil Mughni libni Qudama kitabu nambari 1 ukurasa 387, wa fi tafsiri al-Qurtubi kitabu nambari 1 ama juzuu ya kwanza ukurasa ni wa 173, wa fi Majmu'i Fatawa Ibn Baz kitabu nambari 11 ukurasa 248, wa fi Majmu'i Fatawa wa Rasail al-Uthaymin kitabu nambari 13 ukurasa 344. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ambayo inatupa dalili kuonyesha ya kwamba atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Ana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kunna idha kunna ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam fi salati, tulikuwa pindi tunapokuwa pamoja na Mtume rehma na amani zimshukie yeye katika sala, kulna, tulikuwa tukisema katika hiyo atahiyatu, assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala Allahi min ibadihi, amani juu ya Mwenyezi Mungu kutokamana na waja wake. Assalamu ala fulani wa fulani, amani juu ya fulani na fulani. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la taqulu, musiseme kwenye hiyo atahiyatu assalamu ala Allahi, amani juu ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha huwa salam, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiyo amani. Walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hayo ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba wakati walikuwa wana maneno yao wanayasema kwenye atahiyatu, akawaambia hayo maneno msiyaseme, semeni maneno haya. Ndo ikawa anawafundisha hii atahiyatu. Fa innakum idha qultum, hakika yenu nyinyi pindi mtakapoyasema hayo maneno niliyowafundisheni, aswaba kulla abdin fi samai, yatamfikia yatampata kila mmoja ambaye yupo katika mbingu ya Allah, au baina samai wal ardhi, au yupo baina ya mbingu saba na ardhi saba. Mkiyasema hayo maneno basi yatawafikia hao mlowakusudia. Hadithi hii ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari, ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 835, na hili ni tamko lake Imamu al-Bukhari. Muslim kayapokea maneno haya kwa nambari 402. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwenye hadithi hii, walakin qulu, lakini museme atahiyatu lillahi mpaka mwisho. Wa hadha amru, na hii kauli ya Mtume ni amri. Wal amru yaktadhi alwujuba, na amri inafungamana na ulazima wa kitu. Kawaida mtu anapoamrishwa jambo ni wajibu, lazima lile jambo afanye nini? Alitekeleze. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoa amri ya kwamba musiseme maneno hayo mnayoyasema, semeni maneno haya, yatamfikia kila mja ambaye yuko kwenye mbingu ya Allah au yupo baina ya mbingu na ardhi, yatamfikia maneno hayo. Kuonyesha hii ni amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amri inahitaji kutekelezwa. Walam yathbut shay'un sarihun, na wala hakijathibiti kitu ambacho kiko wazi wazi, fi khilafihi, katika kwenda kinyume na maneno hayo au kuonyesha kwamba kuna ikhtilafu na maneno hayo. Fayabqa ala wujubihi, itabaki juu ya ulazima wake hiyo atahiyatu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo atahiyatu ambayo kwamba ni ya mwisho ni rukunun min arkani as-sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama utakwenda ukurasa 387, wa fil majmu'i sharhi al-Muhadhabi linawawi kitabu nambari 3 ukurasa 463. Hadithi nambari 2, an Abdullah bin Sakhbarata qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Sakhbarata amesema, sami'tu ibn Mas'ud yaqul, nilimsikia Abdullah mtoto wa Mas'udi akisema, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tashahuda, amenifundisha mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye atahiyatu, kafi baina kafaihi, kiganja changu hiki kikiwa baina ya viganja vyake viwili. Yani ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anamfundisha ameshika kiganja cha Abdullah bin Mas'ud katika viganja vyake, maana yake mkono wake uko huku na mkono wake uko huku, mkono wa Abdullah bin Mas'ud uko katikati, umeshikwa na Mtume, na Mtume anampa elimu ya attahiyatu. Kama yuallimuni surata min alquran, alikuwa akinifundisha attahiyatu kama mfano alivyokuwa akinifundisha mimi sura katika Qur'an. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6265. Muslim kayapokea kwa nambari 402, na hii ni kauli ya upande wa Imami Muslim. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili.
Taalimuhu sallallahu alayhi wasallam at-tashahuda, kumfundisha Mtume Abdullah bin Mas'ud hii atahiyatu, kama yuallimu surata min alquran, kama alivyokuwa akimfundisha sura miongoni mwa Quran. Wa fi'luhu lahu, na hichi kitendo Mtume yeye kukifanya kwenye swala, wa mudawamatuhu alayhi, na kudumu nacho kitendo hichi cha kusoma atahiyatu, walam yunqal tarkuhu, na wala haijanukuliwa sehemu yoyote kwamba Mtume aliacha kuisoma atahiyatu, dalla ala kaunihi wajiban wa rukunan min arkani salah. Kwa hali hii inatupa mwongozo na dalili kwamba atahiyatu ya mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, kisha ni lazima atahiyatu kama hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Muqni', kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 394. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hii inamaanisha ya kwamba kama Mtume alisoma atahiyatu kwenye kikao cha mwisho, basi na sisi tunaposwali tumfate Mtume na tumuige kama alivyokuwa akiswali katika swala zake. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Mtume alikuwa akisoma hii atahiyatu ya mwisho, basi na sisi tunatakiwa tuisome, na hii ni nguzo na ni lazima katika ibada ya swala. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 631. Tunahama tunaenda sehemu nyingine. Hukumu aljulusi litashahudi al-akhir. Tumekuwa tukiangalia atahiyatu ya kikao cha mwisho. Tumeona ni ruknun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Sasa tunaangalia kikao chake kile cha mwisho, hukumu yake nayo ni nini? Aljulusu litashahudi al-akhir, hiki kikao katika atahiyatu ya mwisho, rukunun min arkani sala, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kama ilivyokuwa atahiyatu yake ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, pia hiki kikao cha mwisho ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Al-adillatu dalili, awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Humaid as-Sa'idi radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema, ana uallimukum bi salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anawaambia wenzake, mimi nitawafundisheni swala aliyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hiyo ikaendelea, wafihi, na ndani ya maneno yake, hata idha kanat rak'atu allati tanqadhi fiha salatu, mpaka inapofikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika rakaa ambayo kwamba ni ya kumaliza swala yake. Ina maana hiyo ni rakaa ya ngapi? Ni rakaa ya nne, amekaa kile kikao cha mwisho. Sawa ya jamaa, mpaka anapofikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika rakaa ambayo kwamba ni ya kumaliza ndani yake swala, akhara rijlahu lyusra, analichelewesha guu lake la upande wa kushoto, anauchelewesha mguu wa kushoto. Mnajua kuuchelewesha mguu wa kushoto? Inshallah nitawapeni mfano. Wakaada ala shiqihi, kisha anakalia upande ule ambao kwamba ameuchelewesha mguu wake wa kushoto, mutawarrikan, hali ya kuwa upande huo ameutegemea. Thumma sallama, kisha anatoa salamu. Hii inatupa muongozo. Kikao cha mwanzo ukikaa ile atahiyatu, kikao chake iko tofauti na kikao cha pili ambacho unamalizia swala, mkao wake pia uko tofauti. Vipi anachelewesha mguu wa kushoto? Maana yake ule mguu wa kushoto anauingiza, anaupenyeza chini, Unatoka kwenye mguu wa kulia, kisha huu mguu wake wa kulia ndio unasimama, alafu hii space ambayo kwamba imeachwa na huu mguu wa kushoto ndio anafanya nini? Anaikalia, anategemea. Ina maana ule mguu pale haupo, kuna nafasi imebaki, yale makalio yake amekalia kwenye ile ardhi. Mmenielewa hapo Shekhe? Mmenielewa au mpaka muonyeshwe? Nani ambaye atatuonyesha inshallah? Kijana, hebu njoo tuonyeshe hapa inshallah. Taal huna, hebu tuonyeshe kikao cha mwisho. Mguu wa kushoto unauchelewesha, alafu mguu wa kulia unasimama, kisha ile sehemu uliochelewesha mguu wa kushoto ndio unafanya nini? Unaikalia. Hebu tuonyeshe. Shekhe huyo amefeli. Taal anta, njoo wewe, mimi nataka wanafunzi Huyu bwana amefeli shekhe. Warina aiwa. Mimi sikuoni huko. Huo mguu ni kama hujasimama huo. Umesimama shekhe mguu? Umesimama eh? Unaona? Huu mguu wa hapa shekhe umetoka kwenye upande wa kulia huko. Mashaallah. Sasa hiki ndiyo kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha pili kwenye zile rakaa nne. Tumeelewana? Barakallahu fik. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 304. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud, utaipata kwa nambari 730. Thania, sababu yao ya pili, minal ijma'i, tunaangalia dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Katika dalili waliosimama nayo ya kwamba ni nini rukunun min arkani as-sala, ni dalili ya makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a, amenukuu makubaliano ya maulama ala anna aljulusa fi tashahudi al-akhiri ruknun, kwamba kile kikao katika atahiyatu ya mwisho ni nguzo. An-Nawawi, aliyepokea makubaliano ya maulama hayo ni Imamu Nawawi wa Ibn Hajar al-Asqalani na mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Hao ndo wamepokea makubaliano ya maulama kwamba hicho kikao ni nini? Ni rukunun min arkani as-salah. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 4 ukurasa 107, wa fi Fathil Bari kitabu nambari 2 ukurasa ni 280. Tunahama hapo, tunaenda sehemu nyingine ambayo huenda tukasimamia hapa inshallah. Hukumu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallama ba'da tashahudi al-akhiri. Tunaangalia hukumu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya tashahudi ya mwisho. Tunaangalia kumswalia Mtume. Si tunajua kumswalia Mtume? Kaifa nusalli ala nabii ayuha alikhwa, twamswalia vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au ni ile ya maulidini, sallu ala nabi allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi thumma alayhi? Si hiyo shekhe. Tumeelewana vizuri? Naomba tuwe makini eh? Hukmu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da tashahudi al-akhiri, hukmu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya atahiyatu ya mwisho. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana sasa hapa maulama fi mas'alati salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da tashahudi al-akhir, katika masala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya atahiyatu ya mwisho. Ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Tumeelewana? Ushamaliza ile atahiyatu, kuna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo masala maulama wamesimama kwenye kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza isikilize vyema. As-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi tashahudi al-akhiri sunnatu, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile tashahudi ya mwisho ni nini?
Ni sunna. Wao wanasema ni sunna. Ile atashahudi ni nini? Rukunun min arkani sala. Jamaa tuelewane, tusichanganye mambo hapa. Kuna kumswalia Mtume na kuna ile atahiyatu tulioiona. Ile atahiyatu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, lakini sasa sehemu ya pili kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, ndio maulama wamekhtalifiana hapo. Kauli ya kwanza wanasema nini? Sunna. Hiyo ni sunna bwana. Wa huwa madhhabu al-Hanafia, hayo ni madhehebu ya Abi Hanifa wal Malikia na Imam Malik. Wa riwayatun an Ahmad, pia ni riwaya nyingine ya upande wa Imami Ahmad. Wa huwa qawlu akthari ahli al-ilm, na pia ndiyo kauli na msimamo waliosimamia wengi waliopewa ilmu ya kwamba nini? Sunna. Wakhtarahu Ibn Jarir, pia kauli hiyo ameichagua mwanachuoni Ibn Jarir, wa Ibn al-Mundhir, na mwanachuoni Ibn al-Mundhir, wa Ibn Abd al-Barri, na mwanachuoni Ibn Abd al-Barri, wa Ibn Uthaymin, pia mwanachuoni Ibn Uthaymin. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalik, na imepokelewa vile vile makubaliano ya maulama juu ya hilo ya kwamba kumswalia Mtume katika kile kikao cha pili ama tahiyatu ya pili ni nini? Sunnatun. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 7 ukurasa 354. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa ni 108. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi ibn Abdul Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 205. Wa fil Mughni ibn Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 388. Wa fi Sharh al-Mumti' ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3 ukurasa ni 311. Wa fi Sharh Sahih al-Bukhari, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 447. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia mwenendo na mfumo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Alqamata, kutoka kwa Alqama, anna Abdallahi ibn Mas'ud, hakika ya Abdillahi mtoto wa Mas'ud, akhadha biyadihi, alimshika mkono wake. Alqama anazungumza maneno haya, anasema Abdillahi mtoto wa Mas'ud ambaye ni sahabiyul jalil alimshika Alqama mkono wake. Wa anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, akhadha biyadi Abdillahi, pia aliwahi kuushika mkono wa Abdillahi bin Mas'ud. Kama Abdillahi bin Mas'ud alivyoshika mkono wa Alqama, vile vile Mtume aliwahi kuushika mkono wa Abdillahi ibn Mas'ud. Fa'allamahu tashahuda, akampa elimu, akamfundisha hii atahiyatu fi salati, katika swala. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul tahiyatu lillah. Tumeelewana? Huyo ni Mtume anamfundisha nani? Abdullah bin Mas'ud. Na kule Abdullah bin Mas'ud anamfundisha nani? Alqama. Mtume anamwambia Abdullah bin Mas'ud, qul tahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, mpaka mwisho. Hiyo ni dalili ya kwanza wanaitoa kwamba hii ilikuwa ni amri ya Mtume Muhammad kumfundisha Abdullah bin Mas'ud. Tumeelewana? Na kama ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya Abdullah bin Mas'ud, ya kwamba inasimama ile kauli ya kwamba ni nini? Ya jamaa, inasimama ni nini? Ni sunnatun, ni sunna. Shekhe, naomba tuelewane. Thania, dalili ya pili, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, allama al-a'rabiyya, alimuelimisha yule mbedui, faraidha salati, faradhi za swala, yale mambo ya lazima katika ibada ya swala, Walam yuallimuhu salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala hakumfundisha kumswalia Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Walau kana fardhan, na lau ingekuwa ni lazima, laallamahu, Mtume ingefanya nini? Ingemfundisha yule mbedui. Mnaikumbuka ile hadithi ya yule mbedui ambaye kwamba aliyekuja akafanya nini? Akasali. Mnamkumbuka? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Lau ungekufa na swala yako ni design hii unayoswali, basi ungekwenda wapi? Motoni. Sasa Mtume katika kumfundisha swala inaswaliwa hivi, inaswaliwa hivi, inaswaliwa hivi, katika upande wa atahiyatu hakumfundisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau Mtume ingemfundisha ingekuwa ni nini? Ingekuwa ni lazima kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume hakumfundisha, ina maana hiyo kumswalia Mtume sio lazima, itabaki ni nini? Itabaki ni sunna. Shekhe, tumeelewana hapo jamaa? Naam. Shekhe, mwatuchanganya. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1, ukurasa ni 108. Thalithan, dalili yao ya tatu, anna salata ala nabii, hakika jambo la kumswalia Mtume, lam turwa fi tashahudi ahadin min as-sahabati, haijawahi kupokewa katika atahiyatu ya yoyote kutokamana na masahaba alladhina rawau tashahuda, ambao waliwahi kuipokea hiyo atahiyatu kwenye mapokezi yao na riwaya zao, hakuna jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hakuna, ndiyo pale inasimama kwenye msimamo wa nini? Wa sunna. Maana yake atakayeileta atapata nini? Thawabu, na atakayeiacha hapati nini? Hapati dhambi. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1, ukurasa 108. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tashahudi ya pili ni nini? Sunnatun, ni sunna katika sunna za swala. Alqaulu thani, kauli ya pili ya maulama, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumswalia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fardhu, wanasema ni lazima, fi tashahudi al-akhiri, katika tahiyatu ya mwisho. La tasqutu, haianguki hiyo, yani hufai kuiwacha kabisa, la amdan wala sahwa, hufai kuiacha kwa kukusudia, kudhamiria au kwa kusahau, hufai kuiacha. Alo, mwanielewa vizuri? Lakini wa hadha madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal, wa huwa qawlu ba'd al-Malikiyyah, pia ni kauli ya baadhi ya watu wa Imami Malik. Wa bihi qalat ta'ifatun min as-salaf, na maneno hayo pia kuna kundi la watu wema katika masahaba ndivyo walivyosimama na kauli hiyo. Wakhtarahu Ibn Baz, na ndiyo kauli ameichagua mwanachuoni pia Ibn Baz. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3, kurasa 465. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni li Ibn Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa 388. Nenda kwenye kitabu Jilail Afhami li Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa 330. Nenda kwenye kitabu Majmu'u Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 29, ukurasa ni wa 300. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan min sunna, dalili ya kwanza ni kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Ka'b ibn Ujrata, an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ka'bi mtoto wa Ujra, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kharaja alaina, siku moja alitutokea sisi. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Allah, kad alimna kaifa nusallimu alaika, hakika tumekwisha fahamu na kujua Ni vipi tunaweza kukutolea wewe salamu? Sawa. Fakaifa nusalli alaika, basi vipi tutakuswalia wewe? Yani maana yake tufundishe jinsi ya kukuswalia wewe ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema, qulu, semeni masahaba zangu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Alo, tuelewana hapo eh? Kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Tuelewana? Hivi ndivyo jinsi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni katika zile riwaya za kumswalia. Huenda wewe kuna riwaya ambayo unaijua. Sasa usije ukajiuliza, mbona hii naiona kama iko tofauti na mimi ninavyomswalia Mtume kwenye swala. Usikate tamaa, riwaya zipo nyingi yani. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6357, Muslim kayapokea kwa nambari 406. Hadithi nambari 2, an Abi Mas'ud al-Ansari, kutoka kwa Abi Mas'ud al-Ansari anasemaje huyu bwana? Atana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na yeye anasema sasa alitujilia sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Wa nahnu fi majlisi Sa'd ibn Ubada, na sisi tupo katika bezi. Bezi tunaijua sio? Bezi ni ile sehemu ambayo watu wanakaa pale, sawa bwana, wanafundishana mambo fulani. Hii bezi hii ninayoikusudia sio ile ya mtaani ya kukaa na kuangalia mizigo inayopita barabarani. Hii ni bezi ambayo watu wanaelimishana, wanapeana maneno ya Allah na Bwana Mtume Muhammad. Msije mkasema ustadhi bwana kasema bezi ipo. Sio bezi hiyo. Sasa huyu bwana anasema wa nahnu fi majlisi Sa'd bin Ubada, tupo katika majlisi ya Sa'd mtoto wa Ubada. Faqala lahu Bashir ibn Sa'd, akasema kumwambia Mtume Bashir mtoto wa Sa'd, amarana Allahu ta'ala, anamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi ummati Muhammad an nusalli alaika, tukuswalie wewe Mtume, ya Rasulallah. Fakaifa nusalli alaika, basi vipi jinsi ya kukuswalia wewe ya Rasulallah? Na kweli Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye nini? Tumswalie nani? Ushahidi uko wapi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri imekuja kutoka kwa Allah tumswalie nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu sahaba na yeye anamwambia ya Rasulallah, Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tukuswalie wewe. Sasa jinsi ya kukuswalia wewe ni vipi? Yani kama maana yake tufundishe jinsi ya kukuswalia ya Rasulallah. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie jawabu lake lilikuwa ni nini eh? Qala, anasema huyu bwana, fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafanya nini? Akanyamaza. Baada ya kuambia wale maneno, vipi tukuswalie wewe, tufundishe jinsi ya kuswalia wewe, Mtume akanyamaza. Hata tamannaina annahu lam yasaluhu, wanajilaumu wenyewe sasa, mpaka tulitamani kwamba yule bwana asingemuuliza Mtume hilo swali. Yaani ni kama kwamba wamemtafashi Mtume, wamemuudhi Mtume kwenye swali walilomuuliza, mpaka tulitamani kwamba yule bwana awe hakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema, rehma na amani zimshukie yeye, qulu, semeni, katika kufanya nini? Kuniswalia Mtume wenu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Tumeelewana?
Hii pia bado inatofautiana na ile ambayo unayoijua wewe, alaisa kadhalik? Wengi kuna ile ambayo wanayoijua, hata mimi pia naijua hiyo kwamba ndio wengi wanaifahamu. Kwa sababu gani? Hiyo ndio iko kwenye vile vitabu vidogo vya nini, vya fikihi, watu wanahifadhishwa. Lakini kuna riwayati mukhtalifa, mapokezi tofauti katika kufanya nini, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wassalamu kama kad alimtum, na ile salamu ya kunitolea mimi ni kama vile mnavyojua. Tunavyojua ni vipi ya jamaa? Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeelewana katika swala, si unamsalimia Mtume hivyo? Tumeelewana vyema? Sasa anasema na salamu kama vile mnavyojua hiyo salamu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 405. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna hadha alhaditha, wanasema hakika ya hadithi hii, wa ghairahu, na hadithi nyinginezo, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallama bisalati alayhi, Mtume ameamrisha watu wafanye nini? Wamswalie juu yake. Wal amru yaktadhi alwujuba, na amri inahitaji kufanya nini? Kutekelezwa, kwa sababu ni lazima. Wakad jaa musarrahan fi ba'd riwayat, na hakika imekuja kwa wazi zaidi katika baadhi ya pokezi ya riwaya nyingine, anna dhalika fi salati, kwamba hiyo swala ni kumswalia Mtume kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye swala ya jamaa. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 29, ukurasa ni wa 299. Thania, muongozo wao wa pili ni upi? Anna al-amra bisalati alayhi lilwujubi, kwamba hili jambo la kumswalia Mtume limefungamana na nini? Na ulazima ya jamaa. Wala mawdhi'a tajibu fihi salatu aula min as-salah, na hakuna sehemu ambayo ni bora zaidi ya kumswalia Mtume kushinda sehemu ya nini? Ya swala. Nenda kwenye kitabu Kashafu al-Qinai lilBahuti, kitabu nambari 1, ukurasa 388. Thalithan, muongozo wao wa tatu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yakulu dhalika fi tashahudi, alikuwa akiyasema maneno hayo kwenye atahiyatu. Wa umirna an nusalli kasalatihi, na sisi tumeamrishwa na Mtume tuswali kama alivyokuwa akiswali yeye, kama ilivyokuja kwenye nini hadithi, swallu kama raaitumuni usalli. Wa huwa yadullu ala wujubi fi'li ma fa'ala fi salati, na hii inatoa mwongozo na dalili juu ya ulazima katika hiki kitendo kama alivyofanya Mtume katika swala, illa ma khassahu ad-dalil, isipokuwa ikija hadithi ambayo itakuwa inaonyesha hichi kitu ni maalumu anatakiwa afanye Mtume, sisi hatutakiwi kufanya. Kama hakuna dalili hiyo, ina maana sote tunafanya nini? Tunafanya. Nenda kwenye kitabu Jalaul Afhami Ibn al-Qayyim, ukurasa ni 349.